Sema napeleka mashambulizi kwenye ligi ya mabingwa sio sawa sana. Sio sawa sana, ila
Unatoa darasa.
mimi nilikuwa kwenye mwendelezo wa furaha zangu tu. Kuna watu wakajipendekeza ndani katika hapo, nikapita nao. Lakini hawakuwa sehemu ya project yangu. Mimi nilikuwa kwenye furaha zangu za siku 93 ambazo nilijipa tangu tumnyoe mtu pale kwa Mkapa. So hao wengine walijipendekezea njiani, ya nikapita nao, lakini haikuwa dhamira hasa.
Dhamira ni nini?
Dhamira ilikuwa ni kuonesha furaha zangu baada ya ku Ibwe mwambie asizime. Dhamira ilikuwa ni kuonesha furaha zangu tu kwa ushindi, kwa sababu nilikuwa na huzuni hivi, kwa nini tunafungwa fungwa na Yanga kwa hizi siku, kwa misimu hii miwili. Unajua sisi Yanga ndio timu ambayo tulikuwa tunaifunga sana, lakini kuanzia mwaka 2021 wakawa wametufunga mfululizo. Katika misimu miwili ya kwenye ligi wametufunga mechi tatu, mechi moja tukawa tumetoa sare. Kwa nini hii kitu inatokea? So ilikuwa ni muhimu sana kushinda na kurudi kwenye feelings za kawaida, kwa sababu ilikuwa ni kama mtu una koloni lako afu koloni inataka uasi, inataka uhuru. Koloni haitakiwi kupata uhuru, unatakiwa uendelee kuitawala tu. Sasa ikianza vita ya uasi ndo maswali yanakuwa mengi na lazima u restore order. So ilikuwa ni katika ku restore order, ikatokea hivyo. Sasa katika hayo inapita pita, mara inatokea kwamba oh, wewe unashangilia ligi, wenzako tuko kwenye mashindano ya kimataifa, tuko Afrika, tumedhulumiwa. Sasa mmedhulumiwa wapi? Tumedhulumiwa, tulifunga goli. Goli gani mlifunga bwana? Hakuna goli ambalo lilifungwa likadhulumiwa. Goli halikufungwa, mpira ule haukuingia. Ni macho tu ya nyama na hisia. Ukiwa na hisia, unajua hisia zinatengeneza upofu na kwa huoni.
Lakini mbona kwa asilimia kubwa ya watu wanasema wao ni goli.
Lakini kwa ya ni hisia ambazo zinaongozwa na nani, upofu unaongozwa na hisia. Ukiongozwa na hisia huwezi kuona ukweli.
Lakini uhalisia.
Uhalisia kabisa mpira ule haukuvuka mstari. Mpira unatakiwa uvuke mstari kwa 100%. Jambo la kwanza, aliyesema kwamba huu mpira haujavuka mstari ni teknolojia, sio mtu. Unajua watu tuna hisia zetu, tuna Tigo Pesa tunatumiwa, tunafanyaje, lakini teknolojia huwezi kuihonga. Teknolojia haina hisia, haikujui we nani, inaamua tu. Nikimnukuu genius Ruge Mutahaba marehemu, Mwenyezi Mungu amweke katika sehemu salama huko aliko, alisema duniani muogope Mungu na teknolojia. Sasa ukianza kuona mtu anaanza kubishana na teknolojia, ujue siku si nyingi ataanza kubishana na Mungu. Kwa hiyo mtu wa hivyo unabidi kumrekebisha kwamba hapana, teknolojia tusishindane nayo kwa sababu haina macho ya nyama kama sisi tulivyo. Yawezekana kuna watu hawajahojiwa, hasa wataalamu wa video kama directors madirector wa production. Nadhani hawajahojiwa vya kutosha, wangeweza kutoa ufafanuzi mzuri zaidi. Ni kwamba unajua kimsingi kabisa hakuna picha ya video. Sijui kama mnajua nyinyi. Hakuna picha ya video. Picha zote unazoziona ni still pictures. Hata hii video mnayorekodi, nadhani unarekodi video, hii ni still picture. Ni picha tu kama za kawaida, picha mnato tu za kawaida, hata picha mnato, si picha mgando, picha gani hizi? Picha hizi za kawaida tu hivi. Sasa tofauti ni kwamba ile kamera inayopiga video, ile picha ambayo unaona wewe ni video, ni kwa sababu zile still pictures zimepigwa nyingi ndani ya muda mfupi. Picha moja ikipigwa pap, ile frame moja pap, sekunde moja picha moja. Hizi kamera zingine zinapiga picha kuanzia picha 26 kwa sekunde. Sekunde moja inapigwa picha 26. Kwa macho ya kawaida huwezi kuziona hizo picha. Ndio maana wewe unaona kama video inatembea, lakini zile ni picha moja moja zimeungwa ndani ya muda mfupi sana. Imagine sekunde moja unapata picha 26. Dakika moja unafanya 26 mara 60, unapata picha nyingi sana. Sasa hizo picha nyingi ndio zinazofanya uone kama ni video. Chukulia kama kitabu unakifungua alafu ukurasa una zile karatasi umeshika mwishoni unazipeleka namna hii. Kwa ndio zile picha zinavyokuwa. So katika macho ya kawaida ile sekunde iliyogawanywa mara 26 wewe huwezi kuona hicho kisehemu kidogo. Ndio maana ule mpira umegusa, lakini ni frame moja, ni frame moja katika frame 26 kwa sekunde. Macho ya nyama hayawezi kuona. Kitakachoona pale ni teknolojia. Kwa hiyo nyinyi mkiongozwa kwa macho ya nyama tu mtaanza kulalamika hivyo hivyo tu, kwa sababu macho yenu yamedanganywa. Lakini inatakiwa, sio nasema mimi, teknolojia imesema sio goli. Sio goli.
Na itabaki kuwa hivyo. Na labda niwaambieni kitu kimoja. Wakati ile VAR iliyotumika pale ni ya CAF. Hivi mnajua kama CAF ndio shirikisho pekee duniani linalojua kutumia VAR kuliko mashirikisho yote?
Lakini mbona refa hakwenda pale? Yaani wao ni kwamba sawa.
Ngoja kwanza. Kwanza unajua hilo? Kwanza unajua kwamba CAF ndio shirikisho linalojua kutumia VAR kuliko mashirikisho yote duniani? Wakati wa AFCON, Jose Mourinho, kocha wa zamani wa Chelsea, Real Madrid, Manchester United, sijui kocha bora wa FIFA wa mwaka 2010, alisema Afrika inajua zaidi kutumia VAR na akapendekeza makao makuu ya VAR yawe Afrika. Sasa wanatokea Waafrika wachache na kikundi chao wanasema VAR imewadhulumu. Sio kweli. VAR haiwezi kukudhulumu wewe. VAR ilikuwa sahihi, ila wewe tu ulikuwa hujaona sawa sawa, na kwa sababu ulikuwa na hisia nyingi. So inabaki kuwa hivyo, na mjadala ulikuwa umefungwa, na bahati nzuri kuna video imetoka yenye ufafanuzi mzuri zaidi inaonekana. Kwa hiyo mjadala umeisha, mjadala umeisha, na tukae hapo kwamba walofungwa wamefungwa, wapunguze makasiriko, turudi kwenye ligi, tuendelee na mambo yetu ya nyumbani.
Inaonyesha vizuri zaidi. Kwa hiyo barua haitasaidia, barua ambayo umeiandika kule kwa CAF yani.
Nasema ni kutokomaa kiwana michezo, ni kutokomaa kiwana michezo. Na bahati mbaya sana yawezekana hawakutani na hayo matukio mara kwa mara. Hivi tuseme kabla wenzetu hawajaenda kwenye hizi mechi za robo finali, walicheza na Kagera Sugar. Kagera walifunga goli likakataliwa. Kagera waliandika barua. Ndio mpira, yani yanatokea mambo ya kwenye mpira. Yani kama ambavyo Kagera waliumia, kama ambavyo sisi tuliumia, sisi tuishie kucheza na Yanga, tulifunga magoli mawili yalikataliwa. Mawili clear yalikataliwa. Umeona? So hiyo ndo mpira unavyokuwa. Ikitokea wewe unaumia, kesho na yeye ataumia mtu mwingine, ndio hivyo inavyokuwa. Kwa wakati nyinyi kila siku mlikuwa mnalalamikiwa watu wanaumia, hebu tuchukulie penalti ya Geita katikati ya uwanja. Geita waliandika barua. Si hao Yanga walipewa penalti katikati ya uwanja kule mechi na Geita? Au nyinyi mmesahau waandishi? Kwani waliandika barua wale? Si mambo ya mpira tu yameisha, wanakwenda na walishangilia. Ndio hivyo mpira unavyokuwa. So sio kisasi, ndio mpira ulivyo, kwamba kuna siku utafaidika wewe, kuna siku utafaidika mwingine.
Kwa hiyo kama ni kisasi sasa. Lakini
Ukiwa hujafaidika, vumilia. Kanalo, kama unashindwa sana, maliza hasira zako kwenye Instagram, kwenye nini, kwenye yaishe. Alafu tulia na mambo. Sasa mpaka barua, kuna match fixing na nini. Haya, video imetoka clear, hamna goli.
Babu Zaka, ili mpira uhesabiwe goli unatakiwa ufanye nini haswa ukiwa katika eneo la mstari?
Penalty. Sio uvuke mstari, yani mpira unatakiwa uvuke mstari wote, sio tu goli, hata kutoka. Hata kutoka unatakiwa utoke mpira wote 100%. Hata kukiwa na friction of a second, mpira umegusa mstari katika sehemu ndogo sana, bado mpira unahesabika kwa ndani ya mchezo.
Wanaosema nyewe mmechangia yani kuongeza majeruhi kwenye kikosi chao, imepelekea wao yani wamecheza mpira ila sawa, watu wanasema walikaa nyuma sana kwenye mechi hiyo.
So kwenye mechi yetu sisi,
Yani ya kwao ambao wamecheza juzi mpaka wakatolewa.
wanasemaje watu?
Yani Azam ndio sababu kubwa ya wachezaji wao kupata
Azam ndo sababu kubwa ya wachezaji wao ambao muhimu.
Ni kweli, ni muhimu, ni hilo swala la muhimu kusema. Walijipa kazi kubwa sana kutaka kumkaba Kipre, kumkaba, walichoka. Yaani sababu kubwa ni kwamba walichoka, walikuwa na kazi nzito. Yule Sila yule anapita pita tu, yani anapita pita, ukisema ukabale naye yule utachoka tu mwenyewe. So watu walichoka. Nyinyi rudieni ile mechi kuiangalia. Mimi nilikuwa nawasaidia kuonesha clip zile. Wakati wamefunga wao goli la kwanza, wakati tunakwenda kusawazisha ule mpira alivyopata Fei. Kwanza ule mpira alikuwa nao Mudathiri, akanyang'anywa na Pasco Msindo. Pasco akampa Kipre. Ule mpira ulifika Kipre tu pap, kuna mtu akaanza kuambia wenzake huyo huyo huyo, yani kama wamalizana naye huko huko, ikashindikana. Wale walikuwa wanafanya wana jogging, yani ukienda kuangalia wale wote walioumia pale, wale ambao wanasema waliumia, walikuwa wana jog kwenda kumfuata Kipre wakati anakwenda, na aliwapita kama umeme. Na ukianzia pale pale, yani pale pale kuna mmoja baada ya kupitwa pale pap, lile goli kutoka pale kaenda kujivunja kule. Yani sekunde zile zile, kwa sababu goli lilifungwa kama dakika 13 hivi. Dakika kama ya 13, 13. Dakika ya 14 kuna mtu akaumia. Wa kwanza akatoka. Wa pili akaumia kipindi cha pili akatoka. So ni kwamba tu kwa sababu walichoka kukabana na watu ambao wana spidi kali. Sio kwamba walifanyiwa madhambi. Si walikuwa wanaanguka wenyewe tu, wanaumia wenyewe, wanaanguka wanatoka. Hakuna mtu aliyechezewa madhambi kwamba eti kaumizwa. Ilikuwa ni bahati mbaya tu kwamba alikutana na watu.
Azam isiwe sababu.
Kwanza haiwezi, kwanza watu wa mpira hawezi kusema hivyo. Wanaosema hivyo mimi nashangaa kuna bwana mdogo mmoja anaitwa kuna bwana au mashabiki.
Si unaona kama ukiposti wewe uzoea zile comment.
Unajua mashabiki niwaambie ni mashabiki ndio wako hivyo. Alafu mimi napenda yani vile ndio maana mimi na post sana mashabiki wakasirike kwa sababu wale ndio mpira wenyewe. Yaani wale mashabiki wale hasira zao zile ndio mpira ule, ile ndio hisia ya kwenye mpira. Kwa hiyo ile sisi tunaitaka ile. Lakini hawa akitokea official ambaye ni rasmi kama Privadinho, unasema huyu mtoto anajua mpira, nikafikiria kabla kumbe Mchaga. Mchaga mpira unajua wapi bwana? Hapa huyu kumsamehe tu Mchaga anajua mpira.
Kwa hiyo umemsamehe.
Babu Zaka, tukimaliza na hili hapa, pengine wanadai ya kwamba Pascal Msindo ndo alomuumiza Pacome Zouzoua na ile ndio imechangia kwa yeye kuongezwa kandarasi nyingine ya kuendelea kusalia katika viunga vya wanalambalamba.
Nimemsamehe hajui kitu. Pascal Msindo mpaka anasaini mkataba huu alishasaini mikataba mingine huko nyuma mingi. Pascal Msindo ni mchezaji ambaye hata kama ile mechi asingecheza, akiwa sokoni timu yote inamtaka. So huwezi kumuongeza, alafu huwezi kumuongeza mchezaji eti kwa kumuumiza mtu mwingine, kwa sababu timu ya mpira sio kazi yake kuumiza watu. Sasa huwezi kumreward mchezaji kwa kuumiza mtu mwingine hata siku moja. Kwanza tungemfukuza kama angekuwa kamuumiza mtu makusudi. Kwa mfano katika eneo lile pale Mwamnyeto alimvunja Dube mkono pale pale karibu na katikati ya uwanja. Kwa tukio kama lile angekuwa mchezaji wetu tungemfukuza. Kwa sababu ni anti football. Hiyo ni anti football. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kuruhusu watu wanakwenda kwenye mpira na kuumiza watu wengine. Hiyo haiwezi kuwa timu bora bidhaa bora. Timu bora bidhaa mbunge inapigwa. Kama faulu inafanyika ya kimchezo kwamba ulikuwa unapita akakuzuia, sio kumuumiza mwenzako kwa sababu ya kumkomoa. Hiyo kitu hatuwezi kuruhusu. Kwa hiyo hakuna kitu hicho. Na by the way, Pascal hakufanya madhambi. Pascal alifanya clean tackle ambayo na yeye kabla ya pale alifanyiwa kama ile ile. Sema tu yeye ni chuma, yeye ni mwili wa chuma, lakini alifanyiwa vile vile na yeye na haikuwa madhambi. So ni nonsense. Kusema hivyo ni nonsense, ni watu.